Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa.
Yep.
Team Zari wameweza kumposti aliyekuwa mke wa Davido.
Penzi.
Tunaweza kusema mke kwa sababu huyu alikuwa alivishwa mpaka pete.
Alivishwa mpaka pete. Mpaka pete.
Sasa hii yote ni kwa sababu tu mwanadada Hamisa Mobetto jana Davido aliweza kumfollow.
Sawa sawa. Wanaumia.
Sasa hawa wenyewe wameumia, wakaamua kuja na stori mpya.
Wanatafuta visingizio. Yaani sema tu ni kwamba kameshawapiga gepu haka mdada.
Wivu.
Kameshawapiga gepu kubwa sana na mtaumia sana.
Na
Team Zari.
mwanangu wewe kweli unaongea kama kaka.
Hapana. Mimi sina team by the way, lakini hawa Team Zari hawa, si unajua mimi napenda sana haki. Unajua katika watu ambao wana spirit ya uongozi mimi pia waga nipo. Napenda haki. Napenda haki kwa sababu gani? Moja, wanakuwa wanamuongea mdada huyu ambaye Hamisa hana kosa na hakuna sehemu yoyote ambayo shakaa akaanza kuzungumzia wao. Ila tu wenyewe wanakuwa wanatengeneza story, wanatrendisha wenyewe, Hamisa kwa hivi na hivi, Hamisa kavaa kigodoro, ni wao. Lakini Hamisa hutenda sehemu kwa kuta wanamjadili Zari, wameweka kwenye kikango. Hapana. Kidogo hata at least hata Team Tanasha wanajitahidi sana kwa siku hizi wanawajibujibu hawa watu. Wanajitahidi sana. Lakini Hamisa yupo kimya na timu yake. Lakini hawa Team Zari wanamwandama kila siku, mtoto wa watu hana dhambi. Ndio hicho kitu kinaniuma mimi.
Sasa jana bwana, baada ya Davido kuwa amemfollow Hamisa waliumia.
Walisikia vibaya kwamba kwa sasa hivi kweli ndo tunaanza kupigwa gap hivi. Yaani mbona huyu mdada sisi tuna
Imetoka kwa Rick Ross. Juzi tu ametoka kwa Rick Ross.
Yaani ni kwamba yani wanachokiumia Team Zari ni kwamba huyu mtoto wani wanamchukulia kama vile hana thamani.
Leo yuko kwa Davido kweli.
Yaani hana thamani, lakini washangaa anapata michongo mikubwa. Hicho ndio kitu kinachosema hivi huyu ina maana sisi watu tunamchukulia kama vile ni mtu mmoja hivi kama mtu wa kawaida sana, lakini mbona watu wanamshobokea? Ndio hivyo nasema kwamba if God say yes nobody can say no. Naamua kuongea Kiingereza kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Kwa mara ya kwanza nasikika hewani kwa Kiingereza kwa sababu ya Hamisa Mobetto.
Kwamba historia inaandikwa.
Kwa mara ya kwanza naongea Kiingereza kwa sababu ya Hamisa Mobetto.
Ndio.
If God say yes nobody can say no. Nobody knows, you know? Naongea Kiingereza kabisa mbele ya watu. Lakini namna gani hii Team Zari wananisababisha mimi nakuwa mzungu na usaiti uzalendo wa Kitanzania. Acha tu niongee Kiswahili.
Bwana, tuangalie kwanza hapo video sasa ambayo ameweza kupostiwa huyu mwanadada aliyekuwa mpenzi wa Davido. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, aisee ni mzuri bwana.
Mrembo mzuri wewe. Pisi. Unaposikia pisi kali ndo hizi sasa, sio Pascali, pisi kali. Unajua kuna unaweza kuwa wewe unajiona ni mzuri kumbe sio Pascali, ni pisi kali.
Kwamba sio
Ndo watoto kama hawa unakuwa wanamilikiwa na watu wenye hela majina, kwamba huyu mwanamke unamwona hapo alikuwa anamilikiwa na Davido. Oh, kumbe Davido. Nikajua tu ni mwanamke tu kumpata, yani unaambia wewe huyu nani unaongea mdada huyu? Alikuwa ni mali ya Davido. Simwezi. Unaogopa na kuogopa kwa sababu jina tu Davido.
Kumbe maskini wa Mungu yuko single.
Kumbe yuko single, ashamwacha.
Davido ashagamwacha sasa Davido analia sasa hivi mdada wa watu yuko single.
Anatafuta mwanaume.
Lakini wanaume wanaogopa.
Unaona lazima uogope. Hawa dada hawa, sasa nasema kwamba ikiwa na imali mimi ndo natembea nayo ya anasema baby, afu mnishika mkono. Mimi hata kiniambia ni bebe mikoba zote sina nini zote mimi nabeba tu. Mwanamke mzuri kama huyu beba, yani beba, na ikiwezekana beba kila kitu, awe free. Yani asichoke, awe comfortable.
Unaweza kumlinganisha na nani hapa kati ya wale ambao Diamond kapita?
Wanawake ukiangalia kauso kake kama Tanasha Donna Oketch, la japokuwa Tanasha ni mzuri, kamkalisha tena kwa sababu ni shombe shombe.
Nani?
Tanasha ni moto. Sema kwenye shepu, ana upaja mkubwa, Sina ufanisha na nani hapo kwenye shape hapo kwenye upaja amewakalisha wote ambao ushakuwa na Diamond, si Zari, si Wema, si Hamisa, wote kwa hiyo mdada wanakaa.
Sio Zari the Boss Lady, maana naye si ni mnene yule amejaliwa.
Zari yeye si ni mnene. Yaani huyu hapa mguu unaenda umebalance, unaenda unapungua mpaka juu. Huku juu, yani juu.
Sio paja kama la Hamisa sasa manake.
Hamisa ana mapaja madogo, sijui naye mapaja yakoje yule mdada yule namna gani? Ana mapaja madogo yani. Japokuwa dadangu lakini lazima niongee ukweli. Ananivurugaga hapo hapo mapaja kidogo, alafu huku nyuma linamwagika.
Pamejaa.
Sasa namna gani mbona mapaja yaendani na mahips hayo mauho huku nyuma.
Lakini sometimes pia aga ni mapaja manene, asivyo watu wanasema amesha balance.
Ndio afanye hivyo, lakini huyo mtoto anaonekana ni natural na wala hatumii mikorogo, yuko vizuri.
Nani?
Mali ya Davido hii, ile iliyokuwa mali ya Davido. Yuko natural huyo. Katoto kako vizuri, cheki tu upaja. Hao ndio unasikiaga matajiri. Oh, Igwe wa Nigeria unasikia Igwe.
Tigwe. Bwana, Zari Nation hapo akaja akasema kwamba huyu dada kaachana na Davido, alivishwa mpaka pete na mtoto juu.
Akazalishwa. Akavishwa pete na mtoto juu.
Mbona hajishaui kama Pugi kipindi anafichwa na Diamond Platnumz?
Kwamba alikuwa anaficha, kwa hiyo alikuwa anajishaua. Alikuwa manake huyu hapa alikuwa anafichwa au?
Inavyoonekana labda kwa sababu anasema kwamba huyu dada kaachana na Davido, alivishwa mpaka pete na mtoto juu, mbona ajishaui kama Pugi kipindi anafichwa na Diamond?
Lakini okay. Sawa sawa.
Anasema ila maisha haya bwana, miaka 15 ya kufichwa, and she was okay with it. Ah, forever said chick.
Miaka 15 wameanza lini?
Jamani.
Miaka 15 amefichwa.
Yeah, of course, Analisa anasema kwamba wameanza zamani sana kabla hata ya Wema.
Miaka 10. Nani yeye Hamisa Mobetto kitambo sana.
Kabla hata ya Wema.
Tungekuwa na mtoto angekuwa hata form 3 sasa hivi. Hamisa mtu akatufunga kamba.
Labda kaya. Kama familia vipi hiyo taarifa mlikuwa na
Mdada hiyo hapana. Hiyo ni unasikia bomba la sindano.
breaking news.
Hiyo ni Hamisa haitufunga kikweli.
Kwa familia mlikuwa hamna taarifa kabisa.
Kwamba alikuwa anadate na Diamond miaka 15, miaka 10 nyuma. Diamond alikuwa wapi? Kwa sababu miaka 15 Diamond hata hatumjui. Diamond miaka 15.
Hamisa akwambia sasa, Hamisa akwambia Hamisa
Hamisa bana hatari sana. Hamisa ulikuwa na miaka mingapi kipindi hicho? Na kwa sababu kama sasa na miaka 27, 26 sijui 20 miaka 10 na haifiki hata 15.
kwa miaka 15 nyuma.
Sasa kama miaka 26 alikuwa na miaka 11 hivi. Alikuwa na miaka 11, sivyo ukijumlisha mitano 15 kwa 26. 11 hata Diamond Hamisa. Mimi mabinti wa Kitanzania mnakuwa na mambo mengi sana. Miaka 11 unameshaanza mahusiano. Hatari sana, hatari mno.
Diamond manake ana historia kumbe na Hamisa.
Ametoka mbali sana. Kulingana na Hamisa anavyotusimulia. Hatari mno.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitopita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.